Mabibi na mabwana, kipengele kinachofuata kwenye Uswege Music Awards 2023 ni chawa bora wa mwaka. Mbona mnacheka?
Hakuna kitu simple kama kuwa chawa, jamani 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 jamani.
Kwa nini?
Unamsifia bosi, unamjaza pichwa, jamani jamani.
Ingekuwa ni rahisi hivyo, si kila mtu angekuwa chawa. Ndio maana wapo wachache ambao ni professional na sidhani kama unawajua.
Nawajua kwa majina ila sitowataja, jamani jamani.
Nitawataja mwenyewe. Mabibi na mabwana, washiriki wa kipengele hiki wa kwanza ni Baba Levo, na kwa uchawa aliyoufanya mwaka 2023 amefanikiwa kununuliwa gari na bosi wake, amepata dili nyingi za makampuni, amempatia mtoto wake jina la bosi wake, amepata safari nyingi za nje ya nchi, na haitoshi, ameahidi kumzalia bosi wake.
Naona maajabu.
Huyo ndiyo Baba Levo, na ni chawa anayetokea mkoa wa
Kigoma.
Yes. Chawa anayefuata ni Mwijaku.
We Baba Levo chawa, Mwijaku kunguni.
Msianze kuvuruga utaratibu sasa. Kama unaona mshiriki hafai, usimpigie kura, kwa sababu hizi ni nomination tu. So mabibi na mabwana, mshiriki anayefuata kwenye kipengele hiki ni Mwijaku, na kwa uchawa aliyofanya mwaka 2023 amefanikiwa kupata ubalozi kwenye makampuni mengi, amefanikiwa kupata safari nyingi za nje ya nchi, amefanikiwa pia kununua vyombo vya usafiri. Na vile vile chawa huyu pia anatokea mkoa wa
Kigoma.
Yes. Mshiriki anayefuata kwenye kipengele hiki ni Doto Magari, na kwa uchawa aliyofanya mwaka 2023 amefanikiwa kupata wateja wengi katika biashara yake ya udalali wa magari, amefanikiwa kupata dili za ubalozi kwenye makampuni mengi, amefanikiwa kupata safari za mikoani kama kwenda kuzindua maduka ya Vunja Bei. Lakini kwa Doto Magari, mbali na kuwa na binzari nyingi mkononi, yes. Mshiriki anayefuata ni Hechi Baba. Kwa uchawa aliyoufanya mwaka huu 2023 amefanikiwa kupata dili za makampuni mbalimbali kama balozi, lakini vile vile amefanikiwa kugombana na kila bosi aliyekuwa naye kwa mwaka huu.
Oh my God.
Mshiriki anayefuata ni Aristote. Kwa uchawa aliyoufanya mwaka huu 2023 amefanikiwa kujenga nyumba ya kifahari, amefanikiwa kukuza biashara yake ya nywele, vile vile amefanikiwa kufanya safari nyingi za nje ya nchi. Na hapo ndipo washiriki wa kipengele hiki cha chawa bora wa mwaka wameishia. Nafikiri mmeona wengi wanatokea mkoa gani.
Wako mikoa mingi ila Kigoma, jamani jamani.
Yes. Na kwa kipekee kabisa machawa wote mnapewa pongezi na Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri mnayoifanya, hasa ya kuleta misimu au maneno mapya katika lugha ya taifa. Kwa mfano neno kama mama Kizimkazi, na misemo mingine ni kama ipi?
Kwanza akifaozi.
Yes. Mwingine?
Ana matatizo.
Naam. Mwingine?
Tajiri hana baya.
Mwingine? Mwingine tena?
Komesha, komesha Aristote.
Naomba wa mwisho. Asante. Je, kuna mtu labda alitakiwa kuwepo kwenye hiki kipengele na hajawekwa? Wewe si msanii? Umewahi kuwa chawa wa tajiri yeyote? Hebu thibitisha.
Ilikaa kinyonge sana.
Yaani kawimbo kamoja katajiri umeshaanza kujiona chawa.
Kwamba wewe utaweza kushindana na akina Baba Levo?
Kusema kweli Baba Levo kwa uchawa na stahili taji.
Sasa hatuwezi kumpa bila kuangalia kura zinasemaje. Lazima achaguliwe na mashabiki.
Binadamu bwana.
Tukikupa watasema tumekupendelea. So mabibi na mabwana, tuanze kupiga kura. Mpigie kura chawa wako bora wa mwaka 2023. Jinsi ya kumpigia kura, andika jina lake hapo chini kwenye comment. Twende kazi. Nini tena?
Tunafukuza chawa.
Jamani, waacheni wakae mpaka mwisho. Hizi tuzo pia ni haki yao.
Binadamu bwana.
Sijui kwa nini hamheshimiki. Asanteni sana.
For me murderer,